Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, tumekuja tena tuweze kuelimishana mawili matatu kuhusiana na elimu ya nyota. Leo tupo katika nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12, na hii si nyingine ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale kwa wale watu ambao majina yao yanaanzia na herufi I ama U. I kwa mfano Isa, kwa mfano Idrisa, kwa mfano Ibrahim, U kwa mfano Umi. Kwa watu wote hao wenye majina yanayoanzia na herufi kama hizo, yaani herufi ya kwanza ya jina lako kama inaanzia na I ama U, basi wewe uko chini ya nyota ya mshale. Nyota hii ipo chini ya sayari ya Jupiter au Mushtara. Hiyo ndiyo sayari yake. Asili yake ni moto. Siku ya nyota hii ya mshale ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi saa 12:30 asubuhi mpaka saa 8 mpaka saa 7:30 mchana. Saa 12:30 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Rangi yake ni rangi ya zambarau. Madini yake ni madini ya bati. Fusho lake ni udi na kafuru. Udi na kafuru ama wengine wanaita karafu maiti. Ukienda duka la dawa za asili waambiwe wakupatie kafuru au karafu maiti, ni kama kidonge cheupe. Kwa hiyo hilo ndo fusho pamoja na udi, ndiyo fusho la nyota ya mshale. Ukajifusha katika muda huo niliosema, kwa maana ya kwamba saa 12:30 asubuhi mpaka saa 7:30, basi huo muda unafaa. Ijapokuwa kadiri masaa yanavyoenda, basi wanaachiana zamu. Kila sayari au kila nyota inatawala takriban lisaa, takriban lisaa. Kwa hiyo ukiangalia saa 12:30 itaenda mpaka saa 1 pengine na dakika 29. Itakuwa nyota hii ya mshale, itakuwa sayari hii ya Jupiter au Mushtara. Ikitoka hapo inaachia wengine masaa mengine mpaka tena mchana inakuja kurudia, lakini inaporudia mchana inakuwa sayari ni hiyo hiyo, lakini nyota inakuwa nyota ya samaki. Na kiungo katika mwili wa mwanadamu. Je, nyota hii inashika kiungo gani? Nyota hii inashika miguu yote kuanzia mwanzo wake, kwa maana hapa kwenye nyonga mpaka kushuka chini, kasoro kiganja cha mguu, kwa maana ya ule unyayo. Ule unyayo unatawaliwa na nyota ya samaki, lakini mguu wote kwa maana paja na mguu wote kushuka chini, basi mguu huu inakuwa ni kiungo cha nyota ya mshale. Nyota ya mshale kama ilivyo kusafiri safari ndefu za mbali, basi kinahusika hivyo. Malaika wake anaitwa Swarfayairu, Swarfayairu, Swarfayairu. Huyu ndio malaika wake. Jini wake anaitwa Shamhurush, Shamhurush, Shamhurush. Huyu ndo jini wa nyota hii ya mshale. Ama katika siku ya Alhamisi katika masaa hayo unaweza ukamtumia jini huyu kwa maarifa yake. Sasa huo ni utangulizi wa nyota hii ya mshale, lakini kuna mambo mengi ya kufahamu milango 12 ya nyota hii. Kama ilivyo nyota zipo 12 na kila nyota ina milango yake 12. Na hii milango 12 ndio mwongozo wa tiba, ndio mwongozo wa chawi wanaotumia, ndio mwongozo wa wewe kukujua wewe ni mtu wa nyota ya mishale, udhaifu wako uko wapi? Ustawi wako uko wapi? Kwa hiyo vyote vinapatikana, vinajulikana katika milango 12. Mlango wa kwanza unazungumzia nafsi na muonekano wa mtu katika kila nyota. Lakini wewe mtu wa nyota ya mshale, imekaa nyota yako wewe mwenyewe. Maana yake muonekano wako kwa nje una muonekano mzuri wa imani kwa watu, watu wanakuamini. Watu wanakuamini, unafaa hata kuwa kiongozi wao, wana imani na wewe, una nguvu kubwa ya ushawishi kwa watu. Tena watu wengi unaweza ukawashawishi jambo na wakaweza kuelewa. Ndio maana nyota hii wanafaa hasa zaidi kuwa viongozi wa dini, kwa sababu wana nguvu kubwa ya kushawishi, wana nguvu kubwa ya kiroho, wana nguvu kubwa ya imani. Wanafaa kabisa. Kwa hiyo ndio mlango wao wa kwanza Unazungumzia hivyo, wana muonekano mzuri, wana imani kwa watu, wanaaminika kwa watu, wana uwezo mkubwa wa kuwashawishi watu kwa sababu wanaaminika kama ni watu ambao wametulia, ni watu ambao wanaonekana na busara katika jamii. Kwa hiyo wana nguvu hiyo. Mlango wa pili unazungumzia kipato chako, kipato chako au mali yako ama hazina. Basi hazina yako ameingia mbuzi, imeingia nyota ya mbuzi. Ile nyota ya 10 kwako imeingia mlango wako wa pili katika kipato chako. Kwa kuwa mlango ni mzuri, ni mlango unaozungumzia kipato. Maana yake ni kwamba nyota hii imeingia ya mbuzi, hata kama ina changamoto, basi itakupa mazuri yake. Kama ilivyo nyota ya mbuzi ina utajiri na ina uchawi, yani ina utajiri na ina ubaya. Ubaya inao na utajiri inao. Ubaya inao na mali inazo. Pia ni nyota ya watu ambao wawajibikaji, watu wenye kufanya kazi kwa bidii, watu wasiokata tamaa, nyota ya watu wenye akili sana, imeingia katika mlango wako wa pili. Maana yake ni kwamba katika kipato chako basi kitaingia vizuri, lakini pia kipato chako sio rahisi kukumbwa na changamoto za kupotea ama kuharibika, kwa sababu aliyoko hapa ni kama mbinafsi. Nyota ya mbuzi inavutia kwake, ni kama mbinafsi. Kwa hiyo na wewe itakufanya katika kipato chako unakuwa kama mtu fulani ambaye ni mbinafsi. Huyu mtu wa mshale katika kipato chake anakuwa kama si wa kutapanya ovyo, si wa kutumia ovyo. Kama anafanya matumizi basi tayari alishafikiria, tayari alishafanya hesabu zake, si mtu wa kufanya matumizi ya ovyo. Kwa sababu hii nyota ya mbuzi iliyoingia hapa inamzuia kwamba aache kufanya matumizi ya ovyo. Italeta kwa taratibu, lakini aache kufanya matumizi ya ovyo. Na hakiji bure, ni kwa kuwajibika, kwa kuwajibika, kwa kufanya kazi kweli kweli, ndio unaweza kupata kipato chako. Huo ni mlango wa pili. Mlango wa tatu unazungumzia mawasiliano, unazungumzia ndugu zako, unazungumzia harakati zako. Basi mlango huu imeingia nyota ya ndoo. Mawasiliano yako ni mazuri kwa sababu wewe ni mtu wa jamii, unahusika na kushawishi jamii. Imeingia nyota ya ndoo. Kwa hiyo harakati zako, pilika zako, fanya katika jamii au fanya kazi inayohusiana na jamii. Kwa mfano kama hiyo dini, kazi ya kiroho, kwa sababu wewe unaaminika na watu. Kwa hiyo ukijishughulisha na kazi ya dini, kazi inayohusiana na jamii, basi Mwenyezi Mungu naye atakushushia bahati zako hapo, atakushushia riziki yako hapo, atakufanyia wepesi katika mambo yako, kwa sababu upo katika hali nzuri ya kuwaasa watu wafate mema, waepukane na mambo mabaya. Yaani umetumia kile kipaji chako vizuri, kwamba Mungu amekupa kipaji cha kuaminika na watu, amekupa kipaji cha kushawishi watu. Kwa hiyo umekitumia vizuri katika pilika zako, unahusika na jamii. Nyota ya ndoo imeingia katika mlango wako wa tatu. Huo ndo mlango wa tatu. Mlango wa nne imeingia nyota ya samaki. Mlango wa nne unahusika na nini? Unahusika na uzazi, wazazi, nyumbani kwenu, uwezo wako wa kuzaa, unahusika hapo. Ikiwa wewe mtu wa nyota ya mshale, uwe mwanamke ama mwanaume, lakini jina lako limeanza na I ama U. Nyota hii ya samaki imeingia katika mlango huu. Maana yake ni kwamba mlango huu wa nne una mazuri na una mabaya pia. Kwa sababu ni mlango wa mzazi, maana yake ni mlango ambao wakati mwingine unaweza ukaona kama mko tofauti. Hata ukiwa na mtu ambaye jina lake anaanzia na L au X ambaye ni mtu wa nyota ya samaki, basi hamtoisha kubishana, kwa sababu siku zote mlango wa nne kwa nyota yoyote ile ni mlango wa nne na mlango wa 10. Maana yake mlango wa nne mzazi wako, mlango wa 10 bosi wako. Kwa hiyo kunakuwa na mtu mkubwa na mtu mdogo. Kwa hiyo ile kama kubishana inaweza ikafanya nini? Ikatokea. Lakini huyu aliyeingia hapa, maana yake ni kwamba uzazi utaupata. Uzazi upo kwa sababu nyota hii ya samaki katika uzazi iko vizuri, uzazi upo, lakini pia ujihadhari na changamoto za kulogwa, kwamba baadaye unaweza ukalogwa, uwezo wako wa kuzaa ukapungua. Mwanzo una uwezo mkubwa sana, una uwezo mkubwa na mzuri, na una hari na nguvu nzuri ya kufanya tendo lile, tendo lenye kuleta watoto. Una nguvu kubwa ya kufanya tendo hilo lenye kuweza kuleta watoto, lakini baadaye inaweza ikawa changamoto Ama inaweza ikatokea changamoto, na mara nyingi changamoto hiyo inakuwa kutokana na fitina za watu au kulogwa. Maana yake yamefanyika mambo ya uchawi ya kukuloga, inaweza likatokea hivyo na ukajikuta kwamba ule uwezo wako au hali yako ikawa imeshuka. Sasa ikiwa imefika hali kama hiyo, basi inabidi waone wataalamu wa nyota wajue namna ya kukusaidia. Lakini uwezo wa kuzaa upo na Mwenyezi Mungu amekujalia utazaa. Huo ni mlango wa nne. Lakini mlango wa tano unakuja kuonyesha watoto wako utawapata. Watoto utawapata, imeingia nyota ya punda. Watoto utawapata na watakupenda na wewe utawapenda, na watakuwa ni watoto wachangamfu, wenye hali nzuri, wenye afya pia. Lakini pia uwe makini na changamoto za watu wabaya. Uwe makini pia na changamoto za husda za watu, kwa sababu imeingia nyota ya punda. Maana yake yawezekana ule muonekano wa watoto wako, uwezo wa akili pengine shuleni, muonekano wao ulivyo, basi inaweza ikaja tamaa ya watu wengine kutaka kuwafanyia kitu kibaya. Lakini pia mlango wa tano unazungumzia mpenzi wako. Mpenzi wako anakuwa ni mtu mchangamfu sana, anayependa misimamo yako, anayependa busara yako. Basi mpenzi wako anakuwa ni mtu wa nyota ya punda. Mtu huyu atakupenda, atakufurahikia, na yeye anataka mtu kama wewe. Anataka mtu kama wewe au mtu wa design hiyo, ndio mtu ambaye yeye anampenda. Mtu wa punda herufi zake ni A au M au Y. Basi ukiwa na mpenzi wa namna hii ambaye jina lake linaanzia na A au jina lake linaanzia na M au jina lake linaanzia na Y, basi mtu huyu atakupenda sana. Uwe wewe ni mwanamke, uwe wewe ni mwanaume, umepata mpenzi ambaye herufi yake inaanzia na A au M au Y, basi atakuwa ni mpenzi bora kwako, atakupenda sana. Huo ni mlango wa tano. Mlango wa sita, mlango huu unazungumzia afya yako kwa ujumla. Mlango huu unazungumzia vifungo, unazungumzia uchawi. Mlango huu unazungumzia changamoto yoyote, hata wizi. Unazungumzia matatizo mbalimbali unayoweza kuyapata hapa, lakini hasa zaidi afya. Afya yako iko vizuri. Afya yako kwa sababu imeingia nyota ya ng'ombe iko vizuri, lakini ujihadhari na vitu vya starehe. Yaani ujihadhari na zile athari za nyota ya ng'ombe, zile athari mbaya. Maana yake kila nyota ina athari nzuri na ina athari mbaya. Kwa mfano nyota ya ng'ombe imeingia hapa, maana yake kwenye afya yako imeingia starehe. Sasa ile starehe ikizidi sana, iwe ni ya ulevi, iwe ni ya wanawake, basi ile starehe ikizidi, kuna hatari inaweza ikakuletea maradhi. Unaweza ukapata magonjwa, na yapo magonjwa ambayo ukiyapata yatakusumbua mpaka miguu. Pia katika mapenzi usipokuwa makini, yawezekana akatokea mwanamke kama wewe ni mwanaume, au kama wewe ni mwanamke anaweza akatokea mwanaume akakuletea shida, akakuloga kupitia mapenzi. Kwa hiyo uwe makini, unaweza ukafanyiwa ubaya kupitia nini? Mapenzi, kwa sababu hayo mapenzi na furaha kwako vimeingia katika mlango wa sita, mlango wa afya, mlango wa magonjwa, mlango wa changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sasa uwe makini na zile starehe na mambo yanayohusiana na starehe, uwe makini, au mambo yanayohusiana na mapenzi uwe makini, unaweza ukapata maradhi kupitia mambo hayo. Huo ni mlango wa sita. Mlango wa saba, mlango wako wa saba, mlango muhimu sana huu. Imeingia nyota ya mapacha. Lakini mlango huu unazungumzia nini? Mlango huu unazungumzia kitanda chako, mshirika wako muhimu kabisa, rafiki yako muhimu kabisa. Mimi nauita ni kinga yako, nauita balance yako, kwa sababu kila nyota ina madhaifu yake. Kila nyota ina madhaifu yake. Kama nilivyosema, huyu mtu wa mshale anakuwa ni mtu ambaye ana msimamo, anakuwa ni mtu anayeshughulika na jamii sana, lakini saba yake imeingia nyota ya mapacha. Hii nyota ya mapacha ni nyota yenye kubadilika badilika. Lakini huyu mtu wa mshale ni mtu wa msimamo. Kwa hivyo sasa kila kitu kikizidi kinakuwa kibaya. Ukiwa na msimamo sana nayo inakuwa mbaya. Lazima upate mtu ambaye atakubadilisha wakati mwingine. Na pia huyu mtu wa nyota ya mapacha saba yake ni nyota ya mshale. Naye ni mtu wa kubadilika badilika sana. Kwa hivyo lazima ampate mtu wa mshale ili ampunguze ile hali ya kubadilika badilika. Kwa hawa wanashirikiana vema.
Mtu wa mshale ambaye jina linaanzia na I ama U na mtu wa mapacha ambaye jina linaanzia na C au O, basi hawa wanashirikiana vizuri. Na pia ukiangalia mshale ni moto, alafu mapacha ni upepo. Kwa hiyo hawa wanashirikiana vizuri, wanashirikiana vizuri sana. Huu ni mlango wa saba. Lakini mlango wa nane unahusika na nini? Mlango wa nane unahusika na mabalaa, kufa kwa mambo yako au hata kifo chako kipo katika mlango wako wa nane. Sasa je, katika mlango wako wa nane imeingia nyota gani? Katika mlango wako wa nane wewe imeingia nyota ya kaa. Nyota ya kaa inazungumzia nini? Inazungumzia nyumbani, inazungumzia uzazi. Ndio usishangae kwamba kama wewe ni mtu wa nyota ya mshale, pengine ni mwanamke, adui yako alikuwa anakuvizia, kakuvizia, umepata ujauzito, basi pale ndo anapata gepu la kukuloga wewe, kwa sababu anajua kabisa wewe swala la uzazi kwako kuna nafasi ya kuingia changamoto, kuna nafasi ya kuingia uadui. Kwa sasa mchawi anachokifanya anasubiria, basi anakuingizia uadui hapo. Wewe ni unaitwa Irene kwa mfano, anakuvizia, basi anajua kabisa swala la uzazi kwako limeingia katika mlango wa nane, mlango wenye kupokea mabalaa, mlango wenye kupokea changamoto, mlango wenye kupokea umauti na hofu. Basi hapo anaweza akakuvizia na akakufanyia mambo ambayo ni mabaya. Lakini pia hapa hapa inazungumzia kwamba uwe makini na nyumbani kwenu. Moja ya nyota ambazo haziruhusiwi kukaa nyumbani kwa muda mrefu, kwa maana yani zitengeneze maisha nyumbani, ni nyota ya mshale. Umeshakuwa nyumbani, umesoma, umemaliza, basi safiri. Safiri, nenda sehemu nyingine mbali, katafute maisha. Nenda sehemu nyingine katafute maisha. Ukikaa nyumbani utakutana na changamoto, na changamoto hizo zitasababisha mambo yako yakawa mazito, mambo hayaendi, utagombana na watu, utakutana na vijicho na fitina za watu, hatimaye atakuja kutokea mabalaa makubwa. Kwa hiyo ni bora kwako wewe badala ya kugombana na watu ni kufanya kuhama na kwenda sehemu nyingine ambapo ni mbali na nyumbani, na wewe ukaanzishe maisha yako, inakuwa ni bora zaidi. Huo ni mlango wa nane. Mlango wa tisa, mlango huu wa tisa unazungumzia nini? Unazungumzia ndoto zako nzuri, unazungumzia safari zako, pia ni mlango wa kufanya maombi mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Katika huu mlango wako wa tisa imeingia nyota ya Simba, nyota nzuri, na imeingia hapo katika huo mlango, na mlango wenyewe nao pia ni mlango mzuri. Basi katika siku ya Jumapili unaweza ukafanya dua zako katika kutaka mambo yako yakue, yaende mbele zaidi. Tizama, wewe ni mtu unayeshawishi watu, lakini imeingia nyota ya Simba. Hii nyota ya Simba ni nyota ya wafalme. Basi hata unapowashawishi uwe mfalme kuliko mshawishi mwingine, uwe mfalme kuliko mshawishi mwingine, uwe ni mtu mkubwa unawashawishi, lakini wakuheshimu, wakuheshimu kama mfalme anavyoheshimiwa. Basi katika huu mlango wako wa tisa imeingia nyota ya Simba. Basi fanya maombi yako au fanya dua zako au fanya dawa zako katika siku hii ya Jumapili. Kama unataka mambo yako yakue, yawe na mwanga zaidi, basi fanya hivyo. Hii itakusaidia na itakuwa ni bora sana kwako. Huo ni mlango wa tisa. Mlango wa 10 unazungumzia mabosi wako, maruhani wako, unazungumzia kazi zako. Ameingia nani? Ameingia Mashuke. Imeingia nyota ya Mashuke. Kama nilivyokuambia, mlango wa 4 na mlango wa 10, milango hizi huwa ni kama zina changamoto kidogo, kwa sababu ni milango ambazo zinataka kuwa juu yako wewe, zinataka zikuongoze. Mlango wa 4 unataka ukuongoze, amekaa mzazi pale. Mlango wa 10 amekaa bosi wako, maruhani wako, mizimu yako inataka ikuongoze, na pengine wewe hutaki kuongozwa kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo yawezekana kunakuwa na misuguano kidogo. Kwa hiyo ndio maana ukimpata hata kama ni mpenzi au mke au mume ambaye ameingia katika mlango wako wa 10, ambaye huyu ni Mashuke, basi unakuta ugomvi unafanya nini? Unakuwepo. Lakini pia hii inaelezea kwamba mabosi wako ni wakali, Yaani mabosi wako wewe ni wakali, wanapenda kukusisitiza kwa ukali, na pia ukikosea ni watu wenye kutoa adhabu. Kwa hiyo uwe makini kama upo kazini, Uwe makini kama upo kwenye shughuli zako, na pia majini wako ama ufalume wako upo katika hali ya ukali, kwamba ukikosea jambo unaweza ukakuadhibu. Kwa hiyo wengine unawakuta wana mtihani, wameadhibiwa na mizimu yao, wameadhibiwa na maruhani wake, ufalume wake ule, wameadhibiwa kwa sababu huu mlango wa 4 na mlango wa 10 ni mlango ambao kama unakuvuta nguvu zako fulani, ni mlango ambao kama unakuzuia mambo fulani katika hali nzuri, lakini sasa wewe unakuwa unapingana nao kila nyota. Kwa hiyo inategemea mlango wako wa 4 kaingia nani, ambaye inakuwa ni kama mzazi. Mlango wa 10 kaingia nani, ambaye ana akti kama bosi wako au kama mfalume wako. Huo ni mlango wa 10. Mlango wa 11, mlango huu ni mlango wa msaada, yaani unataka kwenda kuomba msaada. Mlango wa matarajio kwako, matarajio yako ni mazuri kwa sababu imeingia nyota ya mizani, na ni vema unataka kwenda kuomba msaada kwa mtu, basi wafate watu wa mizani ambayo majina yake yanaanzia na G au S, wakina Salma, wakina Gabrieli, basi wafate watu kama hao, watakuwa na huruma kubwa ya kukusaidia wewe. Ndio mlango wako wa msaada. Huu ni mlango wa 11. Lakini pia mlango wako wa 12 unazungumzia nini? Mlango wa 12 kama ilivyo kawaida unazungumzia uadui, unazungumzia wewe kiroho, unazungumzia mlango, ni mlango ambao unaweza ukapokea uadui. Imeingia nyota ya nge. Kwa hivyo ujihadhari na majanga ya aina mbalimbali, ujihadhari na majanga ya aina mbalimbali. Na majanga hayo yanaweza yakatokea katika mahusiano na mwanamke, Katika na mahusiano na mwanamke, ukichanganya changanya wanawake, leo huyu kesho huyu, leo huyu kesho huyu, unaweza ukapata majanga. Ama na wewe kama ni mwanamke ukachanganya wanaume, kesho huyu ama huyu ama huyu, unaweza ukapata majanga. Sasa janga linaweza likawa lolote, yanaweza kama maradhi, unaweza ukawa uchawi. Kwa hiyo jihadhari na ngono za hovyo, utakumbwa na uadui mkubwa sana, kwa sababu katika mlango wako wa 12 imeingia nyota ya nge, nyota ya nge ambayo inahusika na masuala ya jimai, masuala ya kushiriki tendo. Kwa hivyo sasa kupitia jambo hilo, kupitia ngono ambazo si salama, unaweza ukajikuta unapata uadui sana sana. Unaweza unapata uadui na heshima yako itashuka sana. Kwa hiyo uwe makini na mambo kama hayo ambayo umeelezwa, ni mambo muhimu sana. Lakini pia ni vyema ukaijua milango yako mizuri ambayo itakusaidia. Mlango wa 5, imeingia nyota ya punda. Basi siku ya Jumanne asubuhi unaweza ukakoga dawa zako, ukafanya dua zako, kuondoa vifungo vyako. Unajihisi una vifungo, basi siku ya Jumanne fanya hivyo. Unajihisi upendwi na watu, siku ya Jumanne wewe unataka kupendwa na watu, Jumanne asubuhi saa 1 koga dawa zako za upendo, basi inshallah na Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapendwa na watu. Na huo ni mlango wa 5. Lakini mlango mwingine muhimu ni mlango wa 7. Mlango wa 7, mlango wa mshirika wako. Mlango huu wa 7 imeingia nyota ya mapacha siku ya Jumatano saa 1 asubuhi. Koga dawa za kutoa nuksi na mabalaa mbalimbali yanayokuzunguka, unayohisi yanakuzunguka. Fanya dua kwa siku hiyo, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na shari na mabalaa. Ndio mlango sahihi kwako wa kumshinda adui yako anayekuletea haya majanga mabalaa. Fanya hivyo katika siku ya Jumatano saa 1 asubuhi. Lakini pia mlango mwingine mzuri kwako, mlango wa 9. Unahisi kuna nguvu fulani na kuvuta kufanya jambo fulani ambalo wewe hutaki, basi tumia mlango wako wa 9 siku ya Jumapili saa 1 asubuhi. Koga dawa zako, jifushe dawa zako, fanya dua zako kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, upate msimamo kama ambavyo nyota yako inasema ni msimamo, ili uweze kupata msimamo. Saa nyingine msimamo umeondoka kulingana na husuda za watu ama uchawi kutoka kwa watu. Unajihisi unakosa amani, unajihisi kama uhalisia wa nyota yako unapungua, unajihisi ni muoga wakati wewe sio muoga. Basi fanya siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku iliyoingia katika mlango wako wa 9. Ni mlango mzuri. Lakini pia unataka kuwashinda maadui zako, Wewe mtu wa nyota ya mshale ambaye jina lako linaanzia na I ama U, unataka uwashinde maadui zako wa kijini au wa kibinadamu, maadui zako wa kijini au wa kibinadamu, fanya siku ya Ijumaa kuanzia saa 7:30 mchana na kuendelea, siku ya Ijumaa, kwa sababu imeingia nyota ya mizani, ambayo nyota hii ni msaada kwako katika mlango wako wa 11. Mimi huwa nauita ni mlango wa kupiga yowe au kupiga nduru kama wengine wanavyosema, yani kuomba msaada. Umevamiwa na changamoto, basi huu ni mlango mzuri sana eh? Fanya maombi yako katika siku ya Ijumaa mchana. Koga dawa zako, pengine fanya mafusho yako ukiomba kuwashinda maadui zako eh? Una maadui wamekuandama, kama ni wa kibinadamu au wa kijini, wewe unawajua maadui zako, basi fanya katika muda huo. Basi huo muda ni mzuri sana kwako, utapata usaidizi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hiyo ndo nyota ya mshale, ndugu zangu. Ukiwa na changamoto yoyote ambayo umeshindwa kuiondoa, basi karibu sana ofisini ama tuwasiliane kupitia namba 0626 00 78 37 au 0674 42 81 91. Haya ni mambo ambayo tunatoa ni kama introduction ama utangulizi, lakini kuna siri nyingi sana kupitia kwenye nyota hapa. Kuna namna ya kuwatumia majini wako, unawatumiaje wewe mtu wa nyota ya mishale ama nyota yoyote ile, unataka kuwatumia majini wako, unawatumiaje eh? Kuna mambo mengi sana ya kuyajua kuhusiana na nyota yako kwa vitendo zaidi. Basi tuwasiliane kupitia namba hizo tujue tunasaidianaje. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.